Askofu wetu, wazee wa kanisa, kwamba siku ya leo tuwe na mfungo, tuwe na sala, mfungo kuelekea uchaguzi 2025. Kipindi hiki cha tatu ni karibu kinarejea kile ambacho tayari kimeongelewa. Maneno mengi tumeshasikia, nitakayoongea sasa hivi na basi itakuwa kuingia kwa undani kidogo. Maneno mengi tumeshasikia, tumeyaelewa, na maneno yenyewe ambayo tumeyasikia kutoka kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, la kwanza ni neno haki. Tunapoelekea uchaguzi tutambue neno haki maana yake nini. Lakini neno la pili ni neno amani. Amani, tunapoelekea uchaguzi tuelewe amani maana yake nini, limeongelewa. Lakini neno la tatu ni uadilifu. Uadilifu, uadilifu. Ndugu zangu, nikirejea kwenye mtazamo wa kanisa na hasa kwa maisha ya watakatifu na hasa walioanzisha maisha ya kuishi kitakatifu, wengi walizingatia tu kwamba pengine inatosha tu mtu akajua namna ya kusali, inatosha tu mtu akajua namna ya kusali. Lakini baadaye ikaingia wazo lingine muhimu sana, akasema kujua tu namna ya kusali haitoshi, inatakiwa mtu apate elimu, afundishwe aweze kujua kusali maana yake nini, na hivi atakapokuwa anasali aweze kujua nini ninasali. Ndio hiki ambacho nataka kukiongea mimi sasa hivi, ambacho kweli kinarejea kwa yale ambayo wameyasema wenzangu, na kwa kweli ndio lengo la siku ya leo, kwa sababu tunaelekea uchaguzi, tujue kwamba kweli tunapaswa kufanya nini. Kwa hiyo tunayarejea maneno haya, haki, amani na uadilifu, yametawala sehemu kubwa ya maongezi yetu kutoka kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, na hivyo ni vema tukaona maana yake ili tuweze kuelewa vema zaidi nia yetu ya kukusanyika pamoja ili tukumbushane mambo kadha kabla hatujaingia katika shughuli za uchaguzi. Basi tuanze na neno haki. Watu wamekuwa wakieleza haki kama kumpa mtu au kupokea kutoka kwa mwingine kadiri ya mastahili. Kupokea au kutoa kadiri ya mastahili, kadiri mtu anavyostahili, na sio mmoja apunjwe, hata kadiri ya mastahili. Anastahili kupewa apewe, anastahili kupokea apokee, anastahili kutoa atoe, ndio inavyotakiwa, atoe inavyotakiwa. Katika mafundisho ya Kikristo yaliyojengwa juu ya msingi wa mapendo, upendo ndio msingi wa haki. Tukirejea katika mafundisho ya kanisa na kwa namna ya pekee katekisimu ya kanisa.
Kama mmoja anastahili, kwa hiyo stahili ile ionekane katika msingi wa upendo, na sio mmoja anaongea juu ya haki, kumbe hakuna upendo au kuna unafiki au kuna usiri fulani. Hapana, kuwe na upendo. Upendo huishi haki. Haitoshi kutoa na kupokea tu, lazima kuwe na upendo. Haki lazima ielezeke, ieleze mambo yote kwenye ustawi wa wote. Na haki hiyo kama tukiongea kwa wote tuliokaa hivi, inaitwa haki ya wote, common good, common good, haki ya wote. Anayetoa na anayepokea na wengine, Mungu, watu na viumbe vingine. Vile vile haki lazima iwe na jicho kwa utu wa mtu, lakini pia iheshimu utu wa mtu. Tumesikia kipindi cha kwanza juu ya utu. Wakati mwingine mmoja anaweza akampa mtu kitu, kumbe haheshimu utu wake, ni kudhalilisha, ni kudhalilisha. Kumbe lazima kuheshimu utu wa mtu, na hii ndio tunaita human dignity, utu wa mtu. Anayetoa na anayepokea na wengine. Tunaweza kuigawa haki katika vipande vitatu. Tunaweza tukaieleza haki katika mitazamo mitatu hivi juu tunapoongea juu ya haki. Mtazamo wa kwanza wa kuongelea juu ya haki ni huu: haki mkataba, haki makubaliano, haki mkataba au haki makubaliano. Kwa lugha ya kigeni inaitwa commutative justice. Lakini kuna haki changishi, haki changishi kwa Kiingereza inaitwa contributive justice. Ya tatu inaitwa haki gawanyi, haki gawanyi kwa Kiingereza inaitwa distributive justice. Lakini pande hizi zote tatu hupaswa kuelekeza utendaji wake katika ustawi wa wote na kujali utu wa mtu kwanza. Hizo tatu si aina za haki, bali pande tatu pamoja zinazounda haki. Sasa tuone kwa undani sasa tunapoongea juu ya haki mkataba, haki makubaliano, tuone maana yake nini. Hii ni haki inayoongoza mikataba yote, mikataba yote inahusisha kutoa na kupokea. Mikataba yote inaweza ikawa mikataba kati yangu mimi na wewe, watu wawili wakawa na mkataba, makubaliano. Kwa hiyo mkataba huo lazima ufanyike kwa haki na kwa kujali utu na kwa msingi wa upendo. Kwa mfano, John anatoa pesa na Yohane anapokea sukari. Na hii inaweza ikaonekana pengine hata katika manunuzi, kuuza na kununua, kuwe na haki, kuwe na haki, kwa sababu inawezekana katika kuuza na kununua mmoja akatumia nafasi hiyo kumnyonya mwingine, kumpunja haki mwingine. Kama ni kilo, kipimo kile cha kilo ameshakiharibu, anasema napima kilo moja, kumbe anapima nusu kilo. Wewe unaenda na sukari yako nusu kilo, wakati umetoa hela ya kilo moja. Haki hii huunda msingi wa mahusiano kati ya Haki hii mkataba, makubaliano. Tunaposema taifa na taifa, kwa mfano hata taifa letu la Tanzania linafanya mkataba na nchi nyingine, je, kuna haki? Au inaweza ikaonekana wakati mwingine tunapunjwa, haki haipo, au inaonekana kuna mkataba au ambao haujali utu wa mtu, utu wa mtu haujali. Ndio maana ilisikika miaka fulani kwamba ili tuweze kupokea misaada toka huko nje ni mkataba. Basi wale wanaotoa misaada waliweka hata vitu vingine na uchafu fulani ambao sisi huko hatuhitaji, wanaweka huko, tunapeleka tu hata hivi, hata kama havihitajiki tunapeleka bila kujali utu wa mtu, bila upendo. Kumbe ni haki mkataba ambao kwa kweli inatakiwa iwe na usawa. Na nina mchango gani? Nachangia nini katika jumuiya yangu? Au pengine mimi katika jumuiya yangu nadai haki tu bila kuwa na wajibu huu wa kuchangia katika jumuiya ile inayotoka. Haki changishi. Au pia kunakuwa na haki na changishi ambayo haina uwiano wowote, haina haki yoyote, alafu ikaonekana mwingine anakula vya bure. Na haki changishi inaonekana pia kutoka hata kwenye mawazo, mtu anavyotoa mchango wa maneno, anavyotoa mchango wa vitu. Ndio maana katika jamii zetu mbalimbali haki hii changishi huwa tunaiona. Hata kushiriki kwenye matukio tunayokuwa nayo katika jamii. Haitoshi tu mtu ndio upo kule, una uwezo wako, imetokea tukio huko, ndio unaweza ukachangisha, lakini wakati mwingine inaonekana uonekane. Je, huyu kwenye matukio yetu huwa anaonekana? Na akionekana anachangia nini? Anachangia nini? Au anaonekana tu, anaonekana yupo, halafu hachangii chochote. Hachangii chochote. Basi ndio maana watu wanafika, itakapofika wakati, na kwa sababu na wewe unaonekana tu, wala hujishughulishi chochote, na wenzako wataonekana tu. Hata kula hachangii. Tunaposema kuna kula hapa jamani, labda kwenye msiba, yeye huyo. Na yeye ikifika wakati wake, inatakiwa achangie wale chakula ulichoandaa awali. Umeandaa, umechinja mbuzi wako, makuku zako, mang'ombe yako, watu wanaondoka wanayaacha hapo hapo. Haki Kuna haki gawanyi, haki gawanyi. Yaani hapa ni mgawanyo, haki gawanyi, distributive justice. Jamii kubwa, taifa, ina wajibu msingi wa huduma kwa kila kundi na kila mtu mmoja mmoja katika jumuiya hiyo au taifa hilo. Utu wa mtu na ustawi wa wote ndio msingi wa mahusiano yote ya kiuchumi, mikataba na ahadi. Kwa hiyo jamii kubwa ina wajibu msingi wa huduma kwa kila kundi. Gawanyi. Hapa tungeweza kwenda kabisa moja kwa moja kwenye haki tunapoangalia rasilimali zetu za nchi. Je, zinagawika katika usawa? Zinagawika katika haki? Rasilimali zetu za nchi ndio hii inaitwa haki gawanyi, distributive justice. Kuna haki au sehemu nyingine wanapata zaidi na sehemu nyingine na mwingine anapunjwa, au mtu mmoja anapata zaidi na mtu mwingine anapunjwa. Haki gawanyi. Tukirejea kwenye rasilimali zetu za nchi, rasilimali vitu. Kwa hiyo tunapoelekea uchaguzi ni eneo mojawapo la kusali na kuomba Mungu aiweke mioyo yetu juu ya ukweli huu wa haki gawanyi. Haki gawanyi iweze kufanyika kiusawa, kusudi hatimaye kama walivyosema wenzangu, tusiishie kwenye malalamiko, masikitiko ambayo yatadumu miaka 5, bali tuishie kwenye kufurahia kwa pamoja rasilimali zetu tulizo nazo. Kwa hiyo hiyo ni juu ya haki, na ndio maana kwamba kwa kweli tunapoongea juu ya haki, kwa kweli tutazame kwa namna ya pekee na kwa undani kabisa. Sehemu ya pili, neno la pili ambalo ni muhimu, ambalo pia limeshaongelewa lakini tena kwa undani zaidi, ni kuhusu amani. Ni kuhusu amani. Ukirejea maandiko matakatifu anasema Warumi walisema ukitaka amani andaa vita. Na katika ni mitazamo tu. Wengine wanasema amani huja kwa mtutu wa bunduki, andaa vita. Amani huja kwa mtutu wa bunduki. Sijui kama kweli. Ukitaka amani andaa vita. Sisi Wakristo tunafundishwa kuwa ukitaka amani andaa haki. Ukitaka amani andaa haki. Yaani Wa ngazi za utendaji na ushiriki kwa ufanisi ule ule, nchi iache watu hawa watekeleze mradi huo, watekeleze mradi huo, kwa kuwa nao wanatamani kujipambanua na kuonesha uweza wao waliojaliwa na Mungu. Kwa hiyo kila mmoja kama tulivyosikia toka nyuma, kila mmoja amepewa uwezo toka kwa Mungu, na hivi atekeleze wajibu wake pale alipo kusudi kuleta haki, haki ipatikane na amani ipatikane. Neno la tatu ambalo nilisema tuingie kwa undani zaidi ni uadilifu. Uadilifu. Uadilifu ni utendaji unaojali utu wa watu na matokeo ya uwajibikaji unaojali mpango wa Mungu kwa viumbe vyake. Uadilifu ni kujali ile misingi ya maisha ya jamii kwa ujumla. Uadilifu kujali ile misingi ya maisha ya jamii kwa ujumla, na kama kadiri tulivyosikia kipindi cha kwanza, kujali zile tunu za kijamii. Tungekuwa tunarejea kwenye maandiko matakatifu, tungesema tunu za kiinjili, sifa zile za kiinjili. Tunapojali zile, tunapoishi zile, basi tunaingia kwenye maisha ya uadilifu, ya uadilifu. Misingi hii ikiongoza utendaji wote wa mtu mmoja mmoja, wa makundi katika jamii na wa jamii au wa taifa lote, ndio sasa tunapata jamii adilifu, watu waadilifu, watu waadilifu. Kwa hiyo tunapoelekea uchaguzi, sisi wenyewe tujitazame kama tunaishi kadiri ya tunu hizo za kijamii na hivi tunaishi uadilifu. Hata wale ambao tunaelekea kuwachagua, je, wanaishi tunu zile za kijamii na hivi wanaishi uadilifu? Basi tunaziangalia hizo na hatimaye tuweze kusaidiana. Na matokeo ya uadilifu ni watu kuridhika na huduma na utendaji katika jamii. Kuridhika, kuridhika na kuridhika kunaanza na mtu mmoja mmoja. Hatimaye tuweze kuridhika na huduma ambazo tunazitoa, tunazipokea katika jamii. Kwa maana unaweza ukakuta watu haturidhiki kabisa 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 kabisa, na tukikosa kuridhika, hatuishi kadiri ya uadilifu, uadilifu unavyotakiwa. Ndio maana neno hili uadilifu, ukiangalia hata katika ngazi ya siasa huko, neno hili linasemwa sana juu ya uadilifu. Uadilifu, kinyume cha uadilifu ndio hayo maisha ambayo yamejaa uongo, yamejaa rushwa na kila aina ya uonevu, kila aina ya uonevu. Na matokeo ya uadilifu ni watu kuridhika na huduma na utendaji kadiri ya jamii, hivi kupunguza misuguano na kutoelewana. Kwa hiyo tukiishi kwa uadilifu tutapunguza, tutatoa misuguano, kutoelewana, malalamiko, masikitiko na majonzi ya kila aina, tukiishi kwa uadilifu. Jamii adilifu inaheshimu na kukumbatia ukweli, ikiheshimu daima misingi ya sheria, utu wa watu, uwajibikaji na mpango wa Mungu katika viumbe. Ubadhirifu ni adui wa uadilifu na haki, na hivyo Mimi nitakayechagua au yule atakayechaguliwa atekeleze wajibu huo kwa uadilifu, kwa haki, ili amani iweze kuwepo, ili amani iweze kuwepo kwa kipindi hicho ambacho tunatarajia miaka mingapi? 5. Haitoshi tu kusema mitano tena, lazima kuwe na uadilifu, haki, alafu amani iweze kupatikana. Ndugu zangu, ili amani izidi kushamiri katika nchi yetu, tunamwelekea mama yetu Bikira Maria. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ni mwombezi wa taifa letu la Tanzania. Tuendelee kusali kwa maombezi yake kusudi nchi yetu inapoelekea kwenye tendo hili la uchaguzi ielekee ikiwa katika hali ya uadilifu, haki na hatimaye amani iweze kuwemo mioyoni mwa kila mmoja, kama Yesu alivyosemaje? Alisema amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Sio neno hili linapotolewa amani iwe kwenu, mwingine moyoni ana manunguniko makubwa makubwa makubwa. Kumbe Yesu alivyosema hivi, na kweli sote tulipata amani. Tumuombee, aliombee.